Ni zaidi ya siku 13 toka tumeuanza mwaka. By the way, ni siku 13 toka tumeuanza mwaka. Kwa hiyo ni zaidi ya siku 10 toka mwaka 2025 uanze. Sijajua kwa mwana has_billion kama kwako umeanza vyema zaidi. Kwa wale ambao tayari neema zimeshafunguka na walisema 2023, I mean 2025 utakuwa ni mwaka wa kuweza kufanikisha ndoto, basi washaanza kuziona neema. Mmoja ya watu hao ni mrembo Lydia Breck ambaye amefanikiwa kuweza kutamba kwenye mitandao ya kijamii mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025. And as we speak this time around tayari ameshafanikiwa kuweza nyota yake kuanza kuonekana fulani hivi. Ni kufuatia video zake ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hizo video zikawa zimepostiwa na baadhi ya macelebrity ambao tunawafahamu. Miongoni mwa watu ambao alifanikiwa kuweza kushare alikuwa ni mwanamuziki maarufu zaidi kutokea pale WCB, anafahamika kwa jina la Mbosso. Wote tulipata time ya kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiposti ikimuonesha namna ambavyo alikuwa anaimba vizuri sana. Kwa majina anaitwa Lydia Break kwa herufi ya LYDIA pamoja na underscore break ya BLECK. Wale ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii mnaweza mkawa mnatumia pia hilo jina kuweza kumsearch, ikawa ni rahisi zaidi kuweza kumpata. Kwa hiyo Lydia baada ya kuweza kushare video yake kupitia mitandao ya kijamii, especially mtandao wa kijamii ule wa Instagram, waliweza kumposti watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuweza kumposti na akaifanya pia ile video iweze kuwa kubwa zaidi alikuwa ni Mbosso, ambaye aliposti kipande ambacho Lydia alikuwa anaimba kupitia Insta story yake, akasema anatamani sana kufanya kazi na huyo mrembo, na kwa wale ambao alikuwa amefanikiwa kuweza kuwa na mawasiliano yake, basi ikiwezekana waweze kushare hayo mawasiliano ili naye pia aweze kumpata na ikiwezekana aweze kufanya naye kazi. Kuna watu ambao tulichukulia ile very positive, yani wale ambao ni hustlers, ilikuwa ni moja kati ya taarifa njema sana kwetu. Lakini pia kwa upande wa mrembo wangu Lydia, nadhani ilikuwa ni miongoni mwa story ambazo asingeweza kuzipuuzia, na ilikuwa ni miongoni mwa story ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wake. So Lydia akapata nafasi bana ya kuweza kupostiwa na Mbosso. Baada ya hapo ilikuwa ni noma sana, watu wengi waliweza kuanza kumtafuta, vyombo vya habari vikubwa vikubwa kwa Tanzania vilipata pia time ya kuweza kumtafuta na kuanza kumfuatilia kwa wale ambao walikuwa hamfahamu kabisa. Lakini ukiachana na swala la vyombo vya habari, lakini pia mashabiki wale ambao walikuwa wanamtiaga moyo toka zamani na kumwambia Lydia, unajua wewe ni mnoma sana eh? So akaanza na wao pia kuweza kushare baadhi ya clip ambazo alikuwa ameshaanza kuzimba. Nakumbuka wakati natembelea akaunti yake ilikuwa ni ndogo sana, akaunti ya Instagram. As we speak this time around ana zaidi ya wafuasi wapatao 158,000, na miongoni mwa watu maarufu ambao amepata time ya kuweza pia kuitembelea hiyo akaunti yake ni DJ RB. Nadhani utakuwa unamfahamu DJ RB, miongoni mwa watu ambao amepata nafasi ya kuweza pia kuifollow hiyo account. Nadhani watakuwa wapo wengi, ila kwa haraka haraka hiyo ni account ambayo ina display haraka kwenye account ya Lydia. Na leo amepata nafasi ya kuweza kwenda kufanya mahojiano na kituo maarufu sana cha habari kwa Tanzania, naizungumzia Clouds FM. Nadhani utakuwa unafahamu, ni moja kati ya vituo vikubwa sana. Ukipata ya time ya kuweza kukaa pale ni kama vile Mwenyezi Mungu amefungua baraka zako. So kwa upande wa Lydia pia leo imekuwa ni siku ambayo amepata interview kubwa sana na kituo hicho cha Clouds. Baada ya Hazbin kuweza kuiona hii, nikasema mimi ni nani niache kushare na mwana has_billion, na akaweza kufahamu yale ambayo pia na mimi nimefanikiwa kuweza kuyaona. And that is what I have today. Vipi kwako mwana has_billion, mwaka umeanzaje? Ushaanza kuziona dalili za kutusua mwaka huu? Au ni mwenzangu na mimi ambaye unasema Mwenyezi Mungu akipenda, ama unasema wakati wowote mambo yanaweza kajipa? By the way, ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kushauriwa kukata tamaa. Asante ziwe nyingi kwa wewe ambaye umepata time ya kuweza kuifuatilia hii story, na asante kwa mwana has_billion ambaye bado unaendelea pia kuwa karibu na mimi kupitia platform zote ambazo tunazo na ambazo pia tumekuwa tukishare update zetu. Much love to Lydia. Hongera sana mrembo wangu pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonekana kwa design hiyo. Ni kama mwaka umeanza eh. I will check you as well. Au mnasemaje? Tumcheck kwa ajili ya interview pia huyo mrembo eh? Kutokea Dar es Salaam. This is has_billion.
Kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alivyomuumba Adamu awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh.
Akatoa akamwambia ya mapenzi ya mapenzi, sikiliza maneno akakuumiza roho. Ikawa wiki tu ananipigia simu ananiambia nataka nipate lao nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyo inaumia, kabeni ni shida. Niambieni huwezi amini dada, tuna siku tatu toka tumeachana, yaani juzi kuamkia jana, yale hata wiki haijaisha, kinachomsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu wazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na machila mwinda. Nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alivyomuumba Adamu awe peke yake, akamupatia usaidizi wa kufanana naye. Kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake, oh. Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia ya mapenzi, ya mapenzi, sikiliza maneno akakuumiza roho. Ikawa wiki tu ananipigia simu ananiambia nataka nipate lao nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyo inaumia, kabeni ni shida. Niambieni huwezi amini dada, tuna siku tatu toka tumeachana, yaani juzi kuamkia jana, yale hata wiki haijaisha, kinachomsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu wazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na machila mwini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.